Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars leo Jumatatu inashuka dimbani kuanza kampeni yake ya fainali za mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON 2026 kwa kukipiga na mabingwa wa Afrika, Afrika Kusini, huku nahodha wa timu hiyo na kocha mkuu Bakari Shime wakieleza kuwa kikosi kipo tayari kupambana na kutafuta matokeo mazuri. Sasa mechi hii itakuwa live kupitia DStv kuanzia saa 2 usiku kupitia SuperSport Channel 222. Akizungumza kuelekea katika mchezo huo, nahodha Opah Clement amesema wachezaji wote wanafahamu umuhimu wa mechi hiyo na wamejipanga kupambana kwa nguvu zote ili kuipa Tanzania mwanzo mzuri wa mashindano. Opah amesema licha ya kutofanya kile alichotarajia katika mchezo uliopita, bado ana ari kubwa ya kuisaidia timu, akisisitiza kuwa kama mshambuliaji jukumu lake ni kufunga mabao na kuhakikisha Twiga Stars inapata ushindi. Kwa upande wake, kocha mkuu Bakari Shime amesema maandalizi ya kikosi yamekwenda vizuri baada ya kucheza michezo kadhaa ya kirafiki dhidi ya timu zenye viwango vya juu barani Afrika, jambo lililowasaidia kutambua nguvu na mapungufu yao kabla ya kuanza mashindano. Shime amesema benchi la ufundi limefanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika michezo iliyopita na kufanya uchambuzi wa kina kuhusu ubora wa wapinzani wao, huku akieleza kuwa kikosi kipo tayari kutekeleza mpango walioandaa dhidi ya Afrika Kusini. Lakini pia leo kutakuwa na mechi nyingine kati ya Ivory Coast na Burkina Faso, na kesho kutakuwa kuna mechi mbili zingine, Zambia wakichuana na Misri, lakini pia Nigeria wakichuana na Malawi. Moja itaanza saa 2 usiku na nyingine ni saa 5 usiku, na zote zitakuwa live ndani ya DStv channel ya SuperSport 222.